Na ukiendelea kulitaja hilo jina Masumbuko, nitakuua.
Sasa nilikuwa naongea kwa maneno, sasa hivi ninaongea kwa vitendo.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na huu ni mwanzo tu. Ona ulivyokuwa mwanaume mjinga sana. Nimeweza kumuua mtoto wako na pia nimemuua mke wako, lakini kitu ambacho nakusifia ni kwamba umeweza kutunza ua zuri lenye manukato mazuri na lenye utamu ndani yake. Mke wako mtamu sana.
Miujiza, miujiza ya mtoto wa kambo, siri ya moyo iliyofichwa kwenye vyombo, machozi yake.
Wewe si ndio tulikutania kule? Nakuuliza, wewe si ndio tulikutania kule?
Na wewe si ndio uliingia majukumu yangu wakati nataka nifanye tukio langu?
Yaani wewe na hiyo kisu una maana gani?
Kichwa cha habari. Habari kamili utaikuta nyumbani kwako.
Una maana gani kusema hivi?
Sirudi matapishi.
Wewe Stella, simama hapo hapo.
Unaitwa nani na kwa nini unanifuatilia?
Haupaswi kujua naitwa nani, na ninakupa onyo, usiendelee kumsumbua Masumbuko.
Naomba usirudie kulitaja tena hilo jina, maana aliua familia yangu, na ukiendelea kulitaja hilo jina Masumbuko nitakuua.
Inaonekana wewe mtoto una jeuri sana, na zile mali za mama yako tutazichukua na wewe nitakuua.
Kumbe wewe ndio unashirikiana na baba mdogo ili kunipokonya mali za mama yangu. Sasa dawa yako iko jikoni.
Nini hiki sasa? Mwanangu. Mwanangu jamani, mwanangu jamani, huyu kisu jamani. Anataka nini mimi huyu? Amka basi. Na kuna ujumbe gani huu tena? Ai, ai, ai.
Hakika kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na huu ni mwanzo tu. Ona ulivyokuwa mwanaume mjinga sana. Nimeweza kumuua mtoto wako na pia nimemuua mke wako, lakini kitu ambacho nakusifia ni kwamba umeweza kutunza ua zuri lenye manukato mazuri na lenye utamu ndani yake. Mke wako mtamu sana, na pia nimemuua. Ukitaka kuona hata maiti yake, mfate huko kolongoni, naamini utamuona. Ukiweza mtafute, nikufanye kama nilivyomfanya mke wako.
Sasa nilikuwa naongea kwa maneno, sasa hivi ninaongea kwa vitendo. We mtoto, inaonekana mimi hunijui vizuri.
Sasa nenda kaite majeshi yako yote, ila kwangu umegonga mwamba. Nitawakomesha wewe na baba yangu.
Watu wana cheo hawajui maumivu, ninatabasamu mbele yao, moyoni ni vilio.
Nimekosa usingizi kwa ajili ya wengine, lakini hakuna ajuaye mzigo ninaoubeba. Kila kesi ni simulizi la majonzi, kila ushahidi huacha kovu moyoni. Nauliza kimya, je, mwisho wa safari hii uko wapi?
Ujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Ni nzuri.
Naendeleaje hapo nyumbani?
Tunaendelea vizuri.
Baba jambo?
Sijui ila hali yake kwa sababu haishi pale nyumbani.
Hayuko nyumbani?
Ndio, hayupo. Na nikiwa sipo anaingiaga ndani, anaiba vitu, anaenda kuuza vitu, mali za mama yangu.
Mali za mama yako, ina maana zile mali sio za baba yako, ni za mama yako?
Ndio, ni za mama, na maana baba anapenda, anataka aniue ili auze mali za mama yangu.
Kwani yule sio baba yako mzazi?
Ndio, sio baba yangu mzazi, ni baba yangu tu akunilea.
Pole sana mdogo wangu. Kwa umri wako na changamoto unazopitia kwa kweli ni kubwa. Ila usijali, mimi ni askari ambao nafuatilia kesi ya mama yako, na hivi punde tutabaini aliyefanya mauaji na pia huyo baba yako anayekusumbua kwenye hizo mali, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mdogo wangu?
Asante sana kwa kuweza kunisaidia kufuatilia mali za mama yangu, maana nilikuwa sina hata nguvu za kufuatilia. Nilijaribu kuomba misaada huko, ila sikuziona hizo misaada. Asante sana.
Sawa, usijali mdogo wangu. Naona nimekukumbusha mbali. Twende nikupeleke nyumbani. Si ulikuwa unaenda huko?
Ndio.
Twende.
Steve, yaani tumeshatoboa mwangu. Hapo tumeshatoboa ishi.
Umetoboa kweli?
Kwani nikudanganye mwangu mchaka unyama.
Unajuaje?
Oh, sikia sasa Steve. Hizo nyimbo zetu hizo kwanza zitapigwa Wasafi TV.
Ndio. Kwa kina Diamond kule.
Yaani kila sehemu itakuwa zinapigwa. Ndio nakwambia gazini ile hapo tukae tu imara. Kwa umesikia? Ule umaskini sasa umeshaisha.
Umeisha kweli?
Umeshaisha Steve. Wewe hujaamini, wewe hujaamini Steve.
Kweli? Mimi sijaamini kwa kweli. Kaa kweli tumeshamaliza kwenda kule. Mimi patakuwa ni hivi.
Steve.
Na?
Inabidi kesho tujiandae na interview ya kesho, au sio?
Interview kweli?
Interview babu lazima ifanyike kesho babu, bila kuchelewa.
Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi?
Umesikia? Wanatupigia simu ndio saa ngapi? Wewe tusisubiri, lakini umesema hivi interview kesho ni lazima. Lazima tutafanya interview kesho. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kabisa Steve, umesikia?
Unajua kuna kadada kamoja kamkuranga kananitamani. Na tutafika mbali. Twende bana.
Jambo afande.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Habari za kazi?
Salama tu za huko utokako.
Mbaya.
Mbaya tena kivipi?
Sasa afande,
Ndio.
kwa mujibu wa kazi uliyonituma nipeleleze, nimefanikisha kupeleleza mpaka kufikia kiasi fulani,
Ndio. Ndio.
lakini kwa lile ambalo nafuatilia ningependa tuachane nalo kwanza.
Tuachane nalo?
Ndio.
Yaani hapo sijakuelewa, tuachane nalo kivipi au kwa sababu gani?
Asante. Unaponiona hapa, mimi hapa unaponiona, wameua familia yangu yote.
Ha?
Ndio. Huwezi amini, kweli ni huo. Na mpaka hapo napokuambia, kuanzia mhalifu namjua, na hapa ndio maana nimekwambia kwamba tuache kwanza ile kwanza nifuatie kesi la familia yangu kwanza.
Lakini hiyo afande, haiwezekani. Haiwezekani uache kesi hii ambayo tunaendelea kupata mwanga uanze tena upya kwenye kesi ya mke wako. Mimi nilikuwa na tamani tumalize kwanza hili la huyu baba aliyeua mke wake, kwa sababu tuko ukingoni. Jitahidi afande, jitahidi, yaani jitahidi kupeleleza ili tupate ushahidi, tumtie hatiani yule mhalifu, afu baadaye Tutaangalia namna pia ya kuwapeleleza hao waliofanya tukio kwa mke wako.
Sawa, ilikuwa ni jambo jema, lakini lile kwa sababu tumefikia katikati, ningeomba tu tukalipumzisha kidogo, sababu lenyewe tunakaribia kulimaliza.
Afande, elewa, wewe ulikula kiapo kwa ajili ya kutumikia taifa lako. Kwa hiyo inabidi usimame kwenye nafasi yako wewe kama afande.
Naiza, wewe ndiye kijana niliyekuona una kipaji. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kukuchukua nikupeleke. Nimeona una nguvu na unaweza kutusaidia katika kazi zetu za kishetani. Kwa hiyo ninakuchukua na kukupeleka katika himaya yetu ya kichawi ili uweze kutusaidia. Nitachukua nafsi yako na kuacha mwili wako hapa, na kisha tunaondoka kuendelea na kazi zetu.